행사에 참여한 아이들 가운데서 적당한 대상을
Sasa anasema na ili shirika la wanyama kwa taarifa wanasema limekuwa likifanya mikutano mara kwa mara na wazazi na misaada mbalimbali walikuwa wakitoa na vitu vingine vingi tu.
동시에
Hebu tufuatilie. Ila Kang bado anawaza.
근데 왜
Anasema lakini
쉽게 접근할 수 있는 방법을
kama mtu alikuwa na ukaribu na mtoto namna hiyo, atawezaje kumteka mtoto kwenye public ya watu wengi, yani kwenye kusanyiko la watu? Kama anamjua mtoto kiasi, angemteka hata mahali ambapo hakuna watu, isingejulikana. Lakini haikuwanyima polisi kuja katika ofisi. Huyu ndio mheshimiwa mwenyewe sasa anamuita Song Min-so. Majira fulani kwa ofisini kwake anapata zile habari kupotea kwa mtoto, lakini polisi wako njiani wanakuja hapa. Sasa ikamfanya akumbuke kitu fulani. Huyu alikuwa na urafiki sana na mtoto Yuna, na alikuwa akimchukuaga mara nyingi sana. Katika drawer yake bwana, kuna baadhi ya picha picha alizikuta, akashtukia issue fulani kulingana na taarifa ya habari aliyoweza kuisikia. Akashtukia issue fulani bwana. Wakati wa polisi wameisha muhisi, naye kuna kitu amekigundua, lakini kumbe nyuma yake kuna mtu. Sijui alimfanyia nini bwana. Sasa tunakuja barabarani, wakati huo jamaa ndo anawahi katika ofisi hiyo. Lakini kuna mtu ameshafanya madhambi katika ofisi, anaingia kwenye gari, anatoka. Sasa sijui Song Min-so kama atakuwa salama. Hicho ni chama shirika za haki za wanyama. Ukibeba kuku vibaya umeenda jela. Kimchinja kuku bila maelezo anayestahili, ukamtesa tesa, ukapiga mbwa huko mtaani ovyo ovyo, hiyo ni shirika la wanyama. Yaani ukihusika tu na lolote kuhusu wanyama wanaofugwa, ukiwanyanyasa, adhabu ni kali. Walifika katika ofisi majira haya, muda umeenda sana. Wafanyakazi wengi walikuwa hawapo, sasa washaenda nyumbani. Haya ofisi ilikuwa tupu, kwani polisi walizama ndani kwa ili wapate kujihakikishia wana haki kamili polisi kuingia popote wakiwa na warrant, kusachi chochote. Sasa kati anataka kusepa kwenye chumba kimoja, ndio anashangaa damu nyuma ya mlango, anamkuta alikuwa akimfuata Song Min-so amekwisha uawa muda mfupi tu kabla wao kufika. Wakatoa taarifa kile kilichotokea na wakaomba listi ya wafanyakazi wote walikuwa wakifanya kazi kwenye ofisi ili kuweza kujua alihusika ni nani. Mmoja katika listi ya wafanyakazi alikuta sura ya mtu mmoja ameshika mdoli, anaonekana uso wake wa tabasamu, na huyu jamaa ni meneja mipango anaitwa Jang Jingwan, naye ni miongoni mwa wafanyakazi katika ofisi hii.
처럼
Ndipo akakumbuka maneno ya binti moja ambaye ni miongoni mwa wafanyakazi wa, yani askari, alisema huenda mhalifu anakusanya watoto kama mtu anayekusanya midoli, alafu anasoma tabia za watoto kwa ajili ya kujitengenezea kitu fulani kitakachoweza kumuingizia pesa.
농악들 판단 물건이
Ilikuwa ni katika nadharia na mtazamo wa watu wanavyozungumza wakijaribu kutengeneza mazingira.
특징이에요.
Sasa hapo alikuta kuna kamera, sijui ni vitu vingi. Wakahisi huyu Janjiwan huyu anaweza kuwasaidia. Wakatoa taarifa kwamba wanamfuatilia mtu anaitwa Janjiwan miongoni mwa wafanyakazi katika kampuni hiyo haraka tu. Sasa mwisho wakasema huyu Janjiwan tujaribu kufuatilia habari zake. Wakaingia kutafuta historia ya maisha ya Janjiwan mapema. Wakapewa na taarifa anakaa wapi, nyumba yake ni wapi na vitu vingine. Sasa wanafuatilia pia maisha yake. Janjiwan ana dada yake ambaye anaitwa Lee Sang-hee. Wakauliza kama Janjiwan dada yake anaitwa Lee Sang-hee, mbona majina yao ni tofauti ya baba?
내 말.
Walipofuatilia kwa kina, wanagundua kwamba Janjiwan alilelewa katika nyumba ya, yani alilelewa kama mtoto yatima, lakini hata binti Lee Sang-hee nao wote wawili hawa ni watoto wa wazazi tofauti, walikuwa mtoto yatima, walilelewa katika nyumba ya wazazi ambao hawakuwazaa. Maisha yao ya awali inasadikika waliishi maisha ya kunyanyasika mno, waliteswa mno. Yani Janjiwan na Lee Sang-hee waliteswa sana. Hiyo ni historia kule wanafuatilia mtu kabla hajakamatwa, watu washafuatilia historia yake pop, akikamatwa unaambiwa kila kitu, utakubali tu ni kweli ni mimi, kwa sababu watu wanakujua mpaka chumbani. Walifika mahali ambapo Janjiwan wanasadikika wangeweza kupata taarifa zake. Walikuta email zake nyingi, ni barua nyingi anatumiwaga. Hapa ni posta nafikiri. Direction za kumpata. Walimuuliza mzee mmoja, unamfahamu mtu? Anasema ndio. Huyu bwana amekuwa akija mara zote hapa, anachukua barua zake anaondoka.
여기 거주한
Nataka kusema kwamba haishi hapa? Sema ndio, haishi hapa.
팀장님.
Basi wakatoa taarifa kumbe wamegundua kwamba Janjuani haishi pale, amedanganya. Sasa wanataka kupata mahali sahihi anakoishi Janjuani. Lakini katika kufuatilia rekodi kamili ya Janjuani kuna taarifa zingine zinaonyesha hapa kwamba alishawahi kuvunjika mifupa mara kadhaa kwa kupigwa. Na majirani walikwenda kuripoti katika vituo, na baada ya wale wazazi kupelelezwa, lakini ushahidi ulikosekana kuonyesha kwamba Janjuani alikuwa akinyanyasika. Mwaka 1982 Janjuani pamoja na mtoto Lee Sang-hae waliterekezwa na wazazi wao katika eneo linaloitwa Amusement Park, ambapo ndipo mtoto Yuno alipotea. Mbona dude hilo? Kwa hivyo sasa ndo maana anafanya hivyo, sivyo?
택한 이유가
아이들을 통해 자신들의
Sasa wanaanza kukaribia karibia kujua kwa nini huyu Janjuani anateka watoto.
아이들에게 해주고 있었던 거네요.
Ile hali ya maisha ya utoto mpaka utu uzima yaliwaathiri yeye pamoja na dadake Lee Sang-hae, ingawa kuzaliwa pamoja. Ese. Basi ndo sababu sasa leo mama amewafunga watoto wote midomo, binti huyu. Unaona wale pale. Hawa ni ndugu wawili ambao walilelewa tofauti tofauti, lakini maisha ambao waliishi yaliwaathiri. Wameamua kufanya hivi.
내용을
Kwa wamewateka watoto kwa ajili ya kujikumbushia. Basi tu mtu anafanya hivyo kwa sababu zake mwenyewe.
이거예요.
Sasa namna kuwapata. Kuna taarifa zingine ambazo alikuja kuzipata kwenye mtandao.
하나 엣지 몸매예요. 하나가 꽃이고 이치 몸매는 일본어로 한 푼어치, 즉 아주 싸고 가치 없음을 뜻하는 말이죠. 말하자면 싼 가격에 팔리는 손이란 뜻인데 이 노래가 한국으로 건너오면서 우리 집에 왜 왔니가.
Kuna nyimbo moja ambayo anapenda kuimba. Na siku zote alipokuwa akitesa watoto, kuna nyimbo anapenda kuimba ile ya maua.
노래
Nimekuja kwetu kufuata nini? Nimekuja kuona kuchukua maua. Nyimbo za maya kitoto mamake alikuwa akimwimbiaga.
지금
Upendo wa mama ulioathiri watu wawili ambao sasa hivi wanatenda unyama kutisha. Sasa kilichobaki ni kuwakamata haraka iwezekanavyo.
부부였던 거지. 진짜 부부였던 거지.
그럼 애들을 어디에 숨긴 걸까요?
Sasa ni kuwakamata ili kujua watoto wamefichwa wapi na ni watoto wangapi mpaka sasa hivi.
부모. 집.
Tutafute address.
네.
Okay. Kumbe leo sasa watoto wamefungwa midomo, wanataka wahamishwe, wanaleta fujo, wanachoma sindano. Mpige kikumbo wewe. Huyu ana bahati huyu.
송인시 하영구 9월로 167-2번 양부모.
Walifanikiwa kujua nyumba namba 167 Gongwon Road. Polisi washapewa habari, wanawahi mara moja na upesi. Janji 1 pamoja na Lee Sang-hae wako hapo sasa, wakiwa bana ni rahisi kujua watoto waliko. Kumbe Janji 1 na Lee Sang-hae wana mpango wa kuhamisha watoto. Wako hapa, ni ile nyimbo mama.